Naam, karibu mtazamaji, kama ndio unaungana nasi hivi sasa, basi kuna mengi umeyakosa, lakini haujachelewa. Nasema kawia, lakini ufike. Tukiwa na viongozi wetu, Askofu Mkuu Anthony Muheria ambaye amezungumza ya kuzungumza, Mchungaji Daktari Alphonse Kanga tuko naye, Askofu Betty Onyango, Askofu Robert Mbugua na pia vile vile Sheikh Ramadhani Mohamed Mwangi, Sheikh Hamed Mohamed Uthman hakuweza kufika kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake katika siku hii ya leo, lakini tumeyazungumza na alichokizungumza Anthony Muheria, nafikiri kwamba kuna wengi huko nje, wengi wamecheka, wengi wamekasirika, kwa sababu nafikiri amegusa pale mahali watu wanakataa kuguswa, kwamba tumeendekeza, nitatumia neno, sitatumia maslahi, tumeendekeza njaa katika majumba yetu ya ibada, na kuwa sisi tunategemea viongozi, viongozi hawategemei majumba ya ibada kwa kuwaongoza ama kupata dini. Hii inaletwa na nini na itaisha lini? Dada yangu Betty.
Asante sana. Siwezi kuungana na wewe ya kwamba tumeendekeza njaa. Sijui kama hiyo ni Kiswahili sanifu, lakini pia tutazame saa zingine construction, the way mtu anakuwa constructed. Na ningependa kuungana na askofu ya kwamba wakati unaelewa kuna jambo fulani ambao umekuwa ukilifanya na sio sahihi, ni vema urudi kujitazama. Na kama kanisa ama nyumba za ibada tumerudi tukajitazama na tukapata mwelekeo, tukasema sasa sio wale wanasiasa ama wagombezi wa viti watachukua utukufu katika nyumba ya Mungu. Sasa ni sisi tumtukuze Mungu, na katika njia za kumtukuza Mungu tutapeanaje ulezi ya wale ambao wanagombea viti mbalimbali. Na hiyo ulezi ndio tumetambua ya kwamba sasa mimi kama pengine kiongozi mahali pale sifai kuweka weight yangu ama nguvu zangu kwa mgombezi fulani, lakini nafaa kuwalea wote. Hata kama niko na kura na ninajua ninaenda kupigia mtu fulani, haifai nimuonyeshe waziwazi. Na kwa sababu wao wamekutana katika nyumba ya Mungu, tuwaelee wote ili wafike wote pale katika debe, na ili mmoja wao akichaguliwa ataona wote tulilelewa, hakutakuwa na ubaguzi. Na hiyo reflection ndio moja ya kazi ambazo tunasema kama makanisa na nyumba za dini tumeanza kufanya na kuhamasisha tena wengine, na pia kuleta mediation ndani yetu ili tuweze kusema kukitokea such a conflict tutairesolve namna gani. Na hizo ndio swali ambazo tumeweza kujibu kama baraza la makanisa NCCK, na tulianza kitambo hata kabla, na our theme ilikuwa securing a peaceful election. Hiyo ndio theme tumekuwa tukikimbia nayo.
Chami kitu kauli nzito. Tuje kwa Sheikh Ramadhan Mohamed Mwangi, maanake nafikiri kama ni umekuwa ukifuatilia mitandao, uliona jana kwamba kuna baadhi ya viongozi wa Kiislamu walikuwa wameweza kujitokeza na tayari wakasema sisi tunamuunga mkono mtu fulani. Na hapo nakuja swala ambalo limeweza kuibuka la Bwana Anthony Muheria kwamba je, viongozi wa kidini kuja kama viongozi wa kidini, sio kama mtu binafsi, na kusema kwamba sisi kama Wakatoliki tumesema Rashidi ndiye ambaye anafaa, sisi kama Waislamu tumesema kwamba Rashidi afai. Ni sawa kimtazamo wako ama si sawa?
Kivyangu si sawa, mi sipendi kwenda kando kando. Mfano hapa sote tulipo, kila mmoja wetu ana mrengo wake, lakini mrengo ni wewe na nini na moyo wako, kwa sababu kuja kutangaza mrengo mbele ya watu, unao watu wengi ambao kwamba uko nao, kwanza italeta ile sintofahamu, italeta vurugu katika sehemu yako ya ibada.
Na roho yako.
Kwa hivyo pengine wale na wengi wale ambao kwamba viongozi walizungumza, kama uliangalia, hakuna mmoja ambaye kwamba ni imamu. Imamu wajua ndio yule mkubwa wale ni viongozi wa vyama vya Kiislamu. NAMLEF ni chama cha Kiislamu, SUPKEM ni chama cha Kiislamu, CIPK ni chama cha Kiislamu, lakini hakuna imamu wa msikiti fulani ambaye kwamba amesimama kidete akasema mimi kama imamu wa msikiti huu, mimi na wafuasi wangu, mrengo wetu ni huu. Haistahiki kabisa.
Kwa sababu kwa nini nikakuuliza hilo Mwangi? Kwa sababu kuna watu wanaswali katika hii misikiti, mfano kama msikiti wa Jamia, kuna watu wanaswali pale msikitini ambao hapo kuna watu ambao wanapenda sera za Agano, kuna watu wanapenda sera za Roots, Kuna watu wanapenda sera za Azimio, kuna watu wanapenda sera za Kenya Kwanza. Ikiwa mrengo wa Kiislamu utasimama na useme kwamba sisi tunapenda huyu, je, kwa wale waumini wengine?
Hiyo ndio nasema ni hatari, kwa sababu yachanganya waumini, kwa sababu waumini watachanganyikiwa ni wapi. Na muumini kivyovyote, hata katika dini yetu hairuhusiwi kumlazimisha mwenzako kwa kule ambapo kwamba hataki. Hata katika ibada, bwana wewe ni kumfikishia ujumbe hivi unafanya si vizuri, lakini wewe kumlazimisha ni lazima, haifai. Na sisi kama viongozi wa kidini, maimamu na watu ambao kwamba ni mapadri, sisi ndio role model. Saa zingine hata unayo na kunacho cha kukera, kuna mmoja ambaye kwamba katika wale wasimama ana vimbwanga na sarakasi ambazo kwamba anazo, si bora zaidi kumzungumzia, kumkashifu. Kuna baadhi ya wengine wanaweza kashifiwa kwa sababu kuna baadhi ya vitu wanazizungumzia ni hatari kwa umma, pengine mtu kuhalalisha mihadarati, vitu ambazo kwamba ni haramu. Hiyo lazima tuwaambie waumini wetu kitu kama hicho hakiwezi. Lakini katika mambo ya sera za kawaida, alafu 9, 10 hawa viongozi miaka na mikaka washaenda kwa wanasiasa, lakini hali za baki same same, miaka nenda miaka rudi, hamna kile ambacho kwamba hubadilika. Kwa hivyo chetu kikubwa ambacho kwamba tunacho tunapopata nafasi ya kuwahutubia watu wetu ni kuwaelekeza kiongozi gani mwema ambaye kwamba, ama sifa za kiongozi mwema ambaye kwamba anaweza tuongoza. Na mara nyingi tushasoma, kwa sababu kuna baadhi, mfano ule mkubwa ama MCA wa eneo lako hajaionekana maisha, hii miezi mitatu minne ndio amerudi, lakini bado unakuta sisi ndio ambao kwamba tuingia. Mfano mimi katika msikiti wangu Sheikh Rashid, hakuna hata mwanasiasa mmoja ambaye kwamba tushamruhusu. Kuna baadhi ambao kwamba wanatusukuma, tunataka kuongea na waumini, tuambie no. Kama wataka kuongea nao nje sawa, lakini katika mimbari ya msikiti, mbele ya msikiti, kupatiana manifesto yako msikitini haturuhusu kabisa.
Turuhusu na nitakuuliza swali moja kabla niende kwa Alphonse Kanga. Kuna kitu pia nataka kuangalia, manake mnatembea misikiti tofauti tofauti, mnakutana na maimamu wengine mkizungumza.
Naam.
Hoja ya maslahi ipo katika dini ya Kiislamu?
Ipo, hamna, hakuna kitu ambacho kwamba ni hatari kaa shida. Wanasema ufukara waweza fanya mtu awe kafiri. Mtu fukara ambaye kwamba hajiwezi atabadilika wakati wowote, kwa sababu mara nyingi viongozi wa kidini, tusidanganyane, haya matatizo yote wanaenda kina mirengo mirengo ni kwa sababu ya matatizo. Wanapokuwa na shida hakuna kitu wezi fanya, wanauza maneno ya Mwenyezi Mungu kwa thamani ambayo kwamba ni chache, yapo kabisa, kwa sababu ya maslaha, lakini si maslaha ya umma. Kwa sababu kama ni maslaha ya umma tuzungumzia, hakuna watu nchini ambao kwamba wamezoroteka na wamesumbuliwa haswa kama Waislamu katika mambo ya passport. Nafikiri wewe wajua mambo ya kuchukua vitambulisho, na hawa viongozi kila wakati waenda wapewa ahadi. Vijana wa Kiislamu mara nyingi pia wanapotea, ahadi topewa, la mambo ni yale yale yale. Ndio baadhi ya wengine sisi tumezungumza na wao, wanasema bwana Sheikh, mambo ya uchaguzi hapa nchini sisi hatukubali, kwa sababu tushajaribu njia zote, tumeelekezwa mirengo, hali ni ile ile. Sasa kilichopo sisi ni haramu kwetu, hatupigi kabisa. Kuna baadhi ya wengine mpaka wajaribu kuwashawishi, kwa sababu usipopiga yule mpumbavu ambaye kwamba ulikuwa hutaki apate kiti atakichukua, kwa sababu ya kura yako umefanya nini? Umeikanyagia. Kwa sababu wasema umchague mzuri, umchague mbovu, system ni ile ile, hali ni ile ile. Kwa nini nipoteze wakati wangu?
Kauli nzito kabisa, viongozi wakiwa wanazungumza hapo ndani. Hii hoja nafikiri ambayo imeweza kuzungumzwa na Anthony, naona kwamba kidogo sasa hivi tunaanza kufungua roho zetu tukizungumza. Kumbe viongozi wa dini wanapitia changamoto nyingi sana, wanashawishiwa, kulazimishwa kutoa nafasi kwa viongozi wa kisiasa kuuza sera zao, na wakati mwingine pia kutumia labda pengine idadi ya wale walio ndani ya majumba ya ibada kama vile misikiti na makanisa. Alphonse Kanga, tushawaona hata viongozi wengine wa kidini, wajua tukizungumza tuzungumze wazi, tusibanebane maneno. Aidha ni Muislamu ni Mkristo, ameitwa katika mkutano fulani wa kisiasa, umeelewa? Wote wanaitwa mikutano tofauti, anaambiwa omba, ombea watu. Mfano ni mkutano wa Agano, wa Roots, wa Azimio, wa Kenya Kwanza. Maneno yanatoka kinywani kwa kiongozi wa kidini, awe ni Mkristo, Muislamu, ukiyasikia pia unashtuka, kwa sababu yameendekeza siasa na kampeni ndani ya maneno. Mbona usiombe tu kwamba hafla ile iende salama na wananchi waende salama? Kwa ufupi ni kwamba pia wale waumini wanapokuwa wanawatizama nyinyi kama viongozi wanashangaa, hawa ndio wanatuongoza, Hawa ndio wanapeleka wanakondoo kwa njia ipi? Ikiwa sasa hivi haya ndio matamshi ambayo kiongozi wa Kiislamu atasema mkashifu mwenzake, Wakristo mkashifu mwingine, ili kumfurahisha tu yule ambaye amewaalika katika mkutano ule. Je, tuko sawa kama viongozi wa kidini?
Rashid, tungesema hivi, nianze jambo ambalo limesema hapo awali ya kwamba sisi viongozi ambao tunaongoza kanisa ama tunaongoza mirengo ya kanisa, kanisa sio msikiti ya watakatifu, ni shule ya wenye dhambi. So tukua katika shule ya wenye dhambi, inawezekana mtu atokee na mambo yake pale, na mtu mmoja akitokea na jambo lisiweko lisemekane ya kwamba ni kanisa imesema. Pia nyinyi watu wa magazeti, Rashid na wenzako, pia mtusaidie kufanya utafiti tunapofanya reporting, tunapoeleza ya kwamba huyu amesema kwa niaba ya kanisa, tuulizane ni nani huyu amesema kwa niaba ya kanisa. Kwa mfano, kila kanisa ina utaratibu wake. Kama ni wale wa Presbyterian, mimi nilikuwa Mpresbyterian, kuna system katika Presbyterian ambayo inaongoza kanisa la Presbyterian. Askofu Muheria ya kanisa la Kikatoliki ya Kenya, kuna system pale, kuna structure. Kuna watu ambao wamepewa mamlaka ya kuongea kwa niaba ya kanisa. Na hawa watu wakiitwa ni watu ambao wameelimishwa, watu ambao wameenda katika training na wana njia na utaratibu ya kufanya mambo. Sasa watu wakitokea hapa katika hali ya siasa kuna ujanja mwingi. Sisi wa Kenya kuna kitu inaitwa software. Software yetu saa ingine ina shida, whether akuwa kanisa ama akuwa nje. Nitasimama hapa nilete shangazi yangu aombe. Na mimi nimeambia shangazi yangu ya kusema. Alafu akisema inatoka kwamba unajua huyu alikuwa anasema kwa niaba ya kanisa. So kila nasema Rashid ni kwamba nyinyi mtusaidie na pia hata sisi pia tukisaidie. Ndio kuna upungufu kama huo, lakini sababu kanisa ni shule ya wenye dhambi, tukisikia kitu kama hicho sisi tuuita wenzetu katika shule, mwambie ndugu, katika hii shule yetu ingawaje sisi ni wenye dhambi, ndugu unastahili kutubu, sababu njia ni hii. Kuna mipangilio, kuna mambo ambayo inastahili kufanywa kama ni kanisa, kuna mambo inastahili kuongewa na kiongozi wa kanisa, kuna maombi ambayo iko katika utaratibu wake. Hata kuna makanisa mengine ambayo tuko na utaratibu ya maombi. Ukiambiwa kuja ombea kwa jambo fulani, kuna mambo fulani, sababu uombi katika kichaka, unaomba mbele ya watu ambao wana fikra, na hizo fikra Mungu hufanya kazi. Kwa hivyo ukisimama kwa maombi, ni wajibu hapo kufikiria niko wapi, nafanya nini, haya maombi naelekeza wapi, Mungu anasikia na watu wanasikia, na ni uamuzi gani itatoka baada ya hiyo maombi. Wewe ndugu wa Kiislamu, wewe ndugu wa Kipentekote, wewe ndugu ambayo tunaita mainline churches, wote kuna watu ambao wametengenezwa, wamekuwa trained kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo so jibu ni kwamba kweli kuna watu husema mambo kwa niaba ya wengine, ndio, lakini wanasema wanakuwa na akilisha nani, ili tusije tukasema fulani amesema na yes.
Naam. Na ni mjadala mzito kwa kweli ambao tunauzungumzia kwa hivi sasa, kwa sababu mnatakana kuweza kutoa mwelekezo wa yupi kiongozi bora. Nafikiri ndio jukumu la viongozi wa dini, yupi kiongozi bora. Alafu mimi nikiondoka nikaangalia sifa nilizopewa na askofu, sifa nilizopewa na shekhe, alafu nitasema nimemuona yule ambaye shekhe anazungumza. Lakini nyinyi ni tofauti. Mwatoa jina, mwacha sifa za uongozi. Shida iko wapi, Robert? Jina mwatupa, sifa mtupi.
Asante. Ninaunga mkono yale ambao wenzangu wamezungumza, hata ndugu Muislamu Shehe vile ameongea. Mashida ni mengi, changamoto katika maisha ni mengi. Ukiangalia historia, kitu cha kwanza natakiwa tuelewe hivi, changamoto na mahali tupo saa hizi, tukirudi kwa Biblia, sio jambo geni, na hilo kwa sababu kanisa tunao jukumu ya kuongea amani na kutia moyo, sio jambo la kustua. Kwanza mimi nayosha nishukuru kusema hivi, vyombo vya habari na wewe kutuchukua hapa kuwa na wewe kuongea mambo haya, nyinyi ndio mmesaidia kuanzia hii Biblia, kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo.
Waandishi ni nyinyi. Mnao nafasi kubwa sana makosa ikipatikana kwa kanisa, makosa ikipatikana katika jamii, makosa ikipatikana kwa yule yoyote, mnao jukumu la kufahamisha watu. Mnao jukumu ambaye Mungu amewapa peke yenu ya kumulika yale makosa. Na ndio kwa maana unaona Mwanzo mpaka Ufunuo, mwanadamu aliumbwa vizuri, akaja akatenda dhambi. Nyinyi waandishi, nyinyi katika vyombo vya habari, isipokuwa wakati huo mlikuwa kiwango tofauti, mnakuja mnamulika. Manabii, watumishi wa Mungu, mashehe wanaenda pale, wanaomba, Mungu anawaelekeza vile wataweza kuonya wale watu. Wakitubu wanarudia Mungu. Mwanadamu ana ile hali ambayo hatuwezi tukaiondoa ya kusahau haraka haraka. Anakuja tena akitubu, akiregelea Mungu, vile maandiko yanasema Mambo ya Nyakati, anabarikiwa tena, anainuliwa tena, anasahau. Na hivyo ndio gurudumu imekuwa ikiendelea. So mahali hapa tulipo, nataka niongee niseme hivi. Yale mambo tunamulika hapa, mkitusaidia kufikia mahali popote ambapo vyombo hivi vinafika. Hatuko hapa kuhukumu. Tuko hapa kuweza kuwafahamisha wale wanaotusikia, kuanzia juu maaskofu kurudi mpaka yoyote ambaye anaitanishwa na jina la Yesu ako katika kanisa. Ni kweli ni kuwa kanisa tumeenda kombo kidogo vile leo tuko. Kanisa tunao majukumu kama watumishi wa Mungu kuwa na sauti ya Mungu katika vizazi vyote, bila kuegemea upande wowote, bila kuweka uzito wowote, kwa sababu hilo kanisa ndio ambalo Mungu amelisimamisha. Watu wakuje wasikie sauti yake, watu wakuje wafundishwe, watu wakuje waelimishwe, watu wakuje wahonywe, watu wakuje wamulikiwe dhambi zao na wakamrudie Mungu. Mwanasiasa na mtu yoyote katika jamii, hapo ndiyo kimbilio kulingana na kitabu cha Timotheo, kulingana na Biblia yote, mafundisho yote ya maandiko. Ni makosa kuja pale mtumishi wa Mungu yoyote kulingana na maandiko kusema tupigie fulani, tupigie fulani, tukifikie fulani. Tunatakiwa tufundishe jinsi viongozi wanatakiwa wawe na maadili fulani kulingana na maandiko, na hivyo ndivyo inatakiwa kuwa. Maandiko yanasema kuwa wana wa Israeli walikuwa wanaelewa jinsi majira yalivyo na jinsi ya kufanya wakati ule. Ukweli ni kuwa wale ambao wanafanya hiyo makosa wanatakiwa warekebishe. Jambo la pili pale katika kanisa ni mahali ya kuabudu Mungu. Pale inatakiwa ielewe kuwa ni makosa kuabudu kitu chochote, ni makosa kuabudu mtu yoyote, ni makosa kuabudu hata dini yoyote, ni makosa kulingana na maandiko kuabudu hata chama chochote cha kisiasa.
Semi kitu.
Jambo lingine, kanisa ina mambo mengi sana.
Naam. Labda pengine kugusia kabla tuweze kuendelea ndio tuweze kuyagusia, maana najua tuna muda tutaweza kuyazungumza mengi zaidi, lakini kuna kitu umezungumza hapo ambapo labda pengine mtu hakukuelewa vizuri unaposema kwamba shida zipo, changamoto zipo na vitu, kwamba kuna hali ambayo labda pengine huenda tukawa hatuwezi kuweza kuiepuka. Kabla tuzungumze na maandalizi ya Wakenya katika uchaguzi mkuu, kuna hoja nataka kuizungumza kwa viongozi ambao pia ni wazungumzie japo hawapo. Viongozi kuja kutaka kusaidia kanisa ima kwa kujenga jumba la ibada, kutoa hela iwasaidie, kuja kutafuta mazulia msikitini kwa wale ambao wako msikitini, kutafuta misahafu na juzuu pale msikitini. Ni jambo moja ambalo wao wakifanya pia wanatekeleza ibada, lakini kipindi hii wakifanya, nyinyi mnasema msipokee.
Na wanajiuliza tutaabudu vipi? Maanake nataka nitoe ibada, nitoe sadaka yangu ndio nimwombe Mwenyezi Mungu nishinde. Maanake ni mojawapo ya ibada ambayo nafanya. Sasa kuna laini moja ambayo ni nyembamba sana wao kutekeleza. Je, wayatekeleze, wasiyatekeleze? Ama ni ipi ambayo hamwezi ipokea na ni ipi ambayo mweza kuipokea? Anthony Muheria, tukianza kwako.
Asante sana Rashid. Kusema kweli, kama nia ya yoyote yule ataka kutoa ibada, kutoa matoleo yake ili aweze kumpa heshima Mungu, kama hiyo nia ni njema, ni kwamba hataitoa kwa umati, hataitoa mbele ya kamera, hataitoa ili apate sifa, hataitoa ili aweze kumtukuza Mungu. Hata katika ibada tunaposikiza, hata katika Biblia tunasikiza, tunaambiwa mkono wako wa kushoto usijue yale umetoa na mkono wako wa kulia. Kama umtolea Mwenyezi Mungu, ufanye hivyo kwa siri. Hilo ni jambo la kwanza, na utapata baraka kwa yale uliyofanya kwa siri. Mungu anayeona katika kwa siri atakubariki. Lakini kama nia imeenda kombo, kwamba nia ya kutoa ni ili nionekane, nijisifu mimi mwenyewe, nipate kuwanunua wale ambao nimewapa usaidizi, akiwa nimempata tuseme hata mjane ama maskini, lakini namna ya kumsaidia ni ili mimi niweze kupata faida ya aina nyingine. Nimepiga picha ni kumsaidia ili nitume hii picha kwa wanaotuma pesa niweze kupata hela, kwa sababu ya vile nimeonekana, vile nilivyo mwema, vile nilivyo mwenye huruma, lakini ni kujifanya tu, sio ya kweli. Hiyo ndio nia ilienda kombo. Basi yoyote yule, awe mwenye siasa, awe mwenye biashara, awe yoyote yule muamini kawaida, Mkristo, akitoa ibada na ifanye kwa namna ya siri. La pili, kunao wale wanaleta tuseme kiasi na usaidizi mkubwa, na hawa ndio labda wengi viongozi wa makanisa wanawangojea, wanategemea huyu aliye kiongozi ama huyu anayetafuta ana kiti uchaguzi wa aina atafika lini kwetu ili alete ile mali.
Atafika lini kwetu?
Nafikiri pale ndipo ni vyema kutegemea usaidizi, lakini sio vyema kutega wale ambao wanaenda wakitafuta viti ili watege, ili tuseme kwa sasa yaonekana tunaweza kuwapatia tuseme kwa Kiingereza condition, yani tunawatega ili niwaonyeshe kama sio kweli, ni kama nitakusaidia, ni kama nitakuunga mkono, lakini nakutega ili ulete pesa zako. Hiyo hata mbele za Mwenyezi Mungu ni dhambi, kwa sababu unadanganya, nia yako haiko safi. Basi sisi kama viongozi lazima tuwe na roho safi, tukiomba msaada wowote ule, hata iwe wakati wa uchaguzi, iwe wakati usio wa uchaguzi.
Kwa mfano labda pengine kabla tuchukue mapumziko mafupi, inatokea wakati mwingine kuona kanisa ama labda pengine msikiti unasema kwamba Ijumaa hii ama Jumapili tutakuwa na kiongozi wetu mwaniaji kiti fulani Rashid Abdalla, na pia atakuja hapa kuchangia labda pengine kanisa letu kwa pesa fulani ama kuchangia msikiti. Inatangazwa siku mbili siku tatu kabla. Ile inakuwa sawa ama si sawa?
La, sio sawa kamwe, kwa sababu hata sisi katika tuseme kanisa yetu ya Katoliki tumesema nyakati hizi tunapokaribia uchaguzi kusiwe na harambee ambayo inalenga mwenye siasa. Tuwe na harambee yetu sisi binafsi waumini, tufanye mchango wetu, lakini tusiseme yule mgeni wa heshima atakuwa yule ambaye anategemea kupata hii kiti. Na nafikiri ni yale ambayo sisi yatakiwa tufanye, ile tunaweza sema political hygiene, ya kusema hata sisi sio kwa political hygiene ya wale walio wanatafuta viti, lakini hata sisi kama wale ambao watapiga kura tuwe na hygiene, na sisi kama makanisa ya kusema tusichanganye siasa. Sasa wanasiasa ambao wanakuja wamezoea kupiga siasa ya kampeni, ukiwapa fursa hiyo kampeni itaingia kwa siasa, itatuvuruga, itatuchanganya. Kwa hivyo sio sawa kualika sasa nyakati hizi, kwa sababu aidha unawatega ili walete pesa, kwa sababu sasa ndio yaonekana wako katika hiyo hali ya kubabaika watapata ama watapata. Ama pili, nia yako sio kwamba wanakuja kumpa heshima Mungu, ila ni hao wenyewe wanajitafuta. Basi hapo nafikiri ni vyema tuweze kuwa na kutofautisha ya kwamba makanisani mwetu tusipe fursa lengo ambayo ni nia mbaya, ama ni sisi tunatafuta kufanya yale yasiyo katika ibada ya Mungu, yale yasiyolenga sifa kwa Mungu. Tusilenge sifa kwa mwanadamu na tusitumie, na hiyo ndiyo kutumia mbaya jukumu tumepewa ama cheo tumepewa kama viongozi wa kanisa, ama sifa tulio nayo kama kanisa, tusiitumie ili tumchanganye na tumdanganye huyu mwenye siasa.
Naam, bila shaka tunaendelea kuzungumza ni mada ya jua. Ukitaka kuzungumza masuala ya dini na viongozi ni kama vile kumchoma mtu sindano kama ni mgonjwa. Hataki si uchungu, usiondoe, ishindilie tu. Manake kumwonea huruma ndio utakuwa haumtibu. Wacha asikie uchungu lakini apate tiba. Kwa hiyo itakuwa kidogo inawagusa wengine ndivyo sivyo, lakini ndio uhalisia tunaozungumza. Lakini pia Anthony Muheria, ukizungumza sasa hivi kuna mtu anakuangalia anashindwa. Askofu anasema nini? Kwa sababu kama tutazichukua pesa sasa, wakishamaliza uchaguzi hawarudi mpaka baada ya miaka 5. Mmoja kwambia huu ni wakati, wacha waje watupe, maanake tukijua hawatarudi tena. Tutakuja tuwaulize kina Betty Onyango kuhusu kauli hiyo, maanake wengi wanasema huu ndio msimu wetu wa kuvuna. Tutarudi baada ya muda usio mrefu.